Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu na kusubiri mtu wa kamera utuambie. Tunawakaribisha watu wote ambao mnatufuatilia moja kwa moja kutoka Tanzania na mataifa jirani. Huu ni wakati ambapo Mungu anakwenda kuzungumza na wewe, na uwe makini kusikia lile ambalo Mungu anakwenda kuzungumza na wewe, kwa sababu litakwenda kuleta badiliko kwenye eneo la maisha yako, na usiposikiliza umepotea milele, kwa sababu hutaweza kupata neno kama hili kirahisi mpaka Mungu akukumbuke tena. Kuna umuhimu sana. Yesu alisema, jihadhari katika kusikia, maana kila aliye na kitu ataongezewa, asiye na kitu atanyang'anywa hata kile anachodhani anacho. Kwa maana ya kwamba kama utakuwa si mtu wa kusikia neno la Mungu, hata kile kilichoko ndani kitapotea, unanyang'anywa. Ujumbe wa leo wote mnaotufuatilia ni sadaka, nguvu ya sadaka na matokeo yake, kama kichwa cha ujumbe, na moyo wa somo letu ni sadaka, kiunganishi cha kiimani. Sadaka kiunganishi cha kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka, watu wengi wanafahamu sadaka. Kila mtu ukimuuliza anajua sadaka, anajua sadaka ni nini. Wakati nipo masomoni kulifundishwa somo hilo, maana kule ulichambua masomo yote kwa vipengele, yaani kila kitabu kina somo lake katika masomo yale, katika mambo muhimu ya kiimani. Somo la sadaka lilielezewa kama sadaka maana yake ni kujitoa wewe mwenyewe kwa huyo uliompa. Yaani kama umempa kitu, umejitoa kwake. Kama umetoa mahali, umejitoa hapo. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maana yake ni anasema tulipewa tafsiri ya kwamba sadaka maana yake ni kujiunganisha mimi mwenyewe na Mungu. Sasa tulitumia Mungu kwa sababu tulikuwa tunafanya masomo ya Mungu. Lakini sasa sadaka inatolewa sio kwa Mungu tu. Tunaelewana? Kwa hiyo ni kujiunganisha mimi mwenyewe. Yaani sadaka ni kiunganishi kinachomuunganisha mtu na alipotoa au na anapotoa. Niyo ni kipengele kingine. Kipengele cha kwanza cha sadaka ni nini? Nikiite kipengele A. A katika ujumbe wa leo. Kipengele B. Kipengele B ni sadaka ni ipi? Sio tafsiri ya sadaka. Tafsiri ya sadaka tumepata ni kujiunganisha. Bwana asifiwe. Lakini sadaka ni ipi? Sadaka ni hela? Sadaka ni nini? Yaani ile ya kwanza tulikuwa tunatafuta kwamba lile tendo la sadaka ni nini? Lakini ya pili sio tendo, sadaka yenyewe ni ipi? Ni hela? Ni mali? Ni vitu ama kitu gani? Yaani sadaka ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposikia sadaka utaelewa katika haya ninayokwenda kusema. Somo hili ni zito, nafikiri ndio maana kidogo nimepata changamoto. Mashine yangu iliyokuwa inaweka hiyo somo imejazwa moto kuanzia jana usiku kucha. Sasa hivi nakwenda kuangalia, kumbe haikuchukua moto kabisa. Kwamba yeye nisifundishe sasa, kumbe ndio nitafundisha. Nafikiri Roho Mtakatifu anataka nilifundishe likiwa cream, sio la kutumia akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi nalitoa huko moyoni kwa Roho mwenyewe, maana nilikuwa nimeliandika nilisoma, lakini sasa nasema moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka ilivyo, sadaka sio pesa, sadaka sio mali, sadaka yani pesa, mali, vitu vyote hivyo, vitu vyote na nini, kila kitu vyenyewe huwa si sadaka, bali Ni matunda ya sadaka yenyewe. Yaani ukikuta umekula embe, unasema hapa kuna muembe ambao umetoa ili embe. Kwa hiyo kilichokupa ile embe sio yule aliyekuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokupa sio yule aliyekuuzia, wala sio embe lenyewe kwamba limekuja kwako. Muembe ndio umekulisha. Tunaelewana vizuri? Muembe umekulisha, sio embe limekulisha. Muembe wenyewe ndio umekulisha. Kwa hiyo umekula, yani unapokula embe umekula muembe. Tunaelewana vizuri? Yaani wewe na aliyekula majani ya mwembe, yule mbuzi anayekula majani ya mwembe na ng'ombe, wote mmepata matilio sawa, ila Mungu amekuwa ni mwenye hekima na mwenye uwezo mkubwa, akaona atofautishe kati ya chakula cha mbuzi na chakula cha mtu ndani ya mti huu mmoja. Si tunaelewana? Akaona kwenye mgomba kuwepo na majani ya mgomba, alafu kuwe na ndizi zile, ili wanyama watakula majani, mwanadamu atakula matunda. Yaani ni upendo wa Mungu kuandaa vile vitu kitaalamu zaidi. Kaandaa embe na muembe ili wanyama watakula na wadudu watakula majani ya muembe na wenyewe, lakini mwanadamu atakula embe lenyewe, kwa sababu lina thamani zaidi. Ukiliangalia ni kama lina thamani zaidi, lakini hilo embe na yale majani ni kitu hiki, damu ni ile ile. Kwa unapokula embe umekula mwembe. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba mimi sili mwembe lakini maembe nakula. Anajidanganya tu. Mungu amecheza tu na akili ili watu wale mwembe, kwa sababu amejua kwenye mwembe kule, mti wa mwembe una kitu binadamu anahitaji. Mimi mnazi sili, unakula mnazi kwa sababu ukila nazi umekula mnazi. Sasa naanza kuchimbua kuhusu sadaka, mtaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mtu akipewa hela anasema kwa kweli amenisaidia sana. Lakini kakusaidiaje? Mbona kakupa tu hela? Na mwingine akikutwa barabarani mzigo umemwelemea, akibebewa, naye anasema kwa kweli amenisaidia sana. Sasa inakuwaje? Huyu ametoa hela, huyu amemsaidia mzigo, na wote wanasema amenisaidia sana. Kitu gani hiki kusaidia kukoje? Kitu gani hiki kusaidia? Yaani sadaka haswa ni nini? Ni hela? Ni mali? Ni yale mahindi anayotoa mtu? Ni machungwa? Ama ni vitu gani ndio sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12:1 anasema itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai. Yeye anasema iwe dhabihu. Amen. Amina. Itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai. Kumbe sadaka iliyo hai sio hela. Kuna tofauti ya sadaka. Kuna sadaka iliyo hai na sadaka mfu. Sawa eh? Katika utoaji unaweza ukatoa sadaka iliyo hai na sadaka mfu. Nitaielezea kipengele hicho baadaye kidogo, na nikisahau nikumbushe. Sadaka iliyo hai maana yake ni mtu mwenyewe na ufahamu na nguvu na viungo vyake kumtumikia Mungu. Kwa mfano, mimi kuitwa na Mungu nikamtumikia Mungu nikakubali, maanake mimi nimejitoa mwenyewe kwa sadaka iliyo hai. Mwingine yeyote akija kwa ajili ya kunivalisha nguo nikatumike, yani yeye ameamua kusaidiana na mimi. Mimi nimejitoa kama sadaka iliyo hai. Tunaelewana vizuri? Sasa na yeye ametoa sadaka, amejitoa kuwa sadaka iliyo hai kupitia sadaka mfu. Si tunaelewana hapo? Bado pagumu. Bado pagumu. Mwalimu anasema sijaelewa.
Sadaka mfu ni kitu, ina tafsiri mbili. Sadaka mfu ni kitu chochote kile ambacho hakina, yani hakina gharama. Lakini sadaka mfu iliyo hai maana yake ni mtu amegharamia lakini hajajitoa yeye, katoa kitu. Yaani mtu amegharamia alafu akatoa kitu alichokigharamia. Ni sadaka iliyo hai, lakini yeye amejitoa kwa sadaka iliyo hai kupitia sadaka isiyo hai. Sasa itajulikana, itakalkuletiwa kuwa hai kutokana na vile alivyoipata. Amepataje ile sadaka aliyoitoa? Kaipataje? Sawa eh? Kama sadaka hiyo hajaitolea jasho, nanielewa? Yeye atagawana na huyo aliyetoa kwa sababu ya kwenda kumtolea. Yaani umeokota afu ukatoa sadaka, umeokota hela ukatoa sadaka. Tunaelewana vizuri? Yule aliyedondosha anakwenda kukutana na baraka. Tunaelewana? Wewe uliotoa unapewa sehemu ya baraka kwa sababu kazi yako ni moja tu, ilikuwa ni kuiokota ile hela. Ndio maana sadaka nzuri ni ile iliyo hai, yaani umeitolea jasho. Sasa nakuja kutaja sadaka zenyewe. Sadaka ni nini? Sadaka ni moyo wako, sadaka ni damu yako, sadaka ni jasho lako, sadaka ni machozi yako, sadaka ni nguvu ulizotumia. Kuna vitu vitano hapo nimetaja, narudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnanifuatilia, nisikilizeni kwa makini sana. Sadaka ni moyo wako. Tatoa maandiko kwa sababu tunamtumikia Mungu kwa moyo wetu na kwa nguvu zetu na kwa mali zetu, na tunakula kwa jasho, yani kwa sadaka, yani jasho ni sadaka. Kwa hiyo moyo ni sadaka, yani ile utayari wa moyo kusema hivi mimi niko tayari kutoa, ile inakuwa ni sadaka. Sadaka ya kwanza ni moyo wako, ya pili ndio itaingia nguvu, kwa sababu kwa mfano kama moyo wako hauko tayari utoe, sadaka zote zinabatilika ambazo unazo ulizotaka kutoa zote zinakufa. Wakati unataka kutoa sadaka ya kwanza itakuwa ulitoa moyo kabla hujatoa vitu. Tunaelewana vizuri? Kwanza ni moyo, yani huwezi wewe kunipatia mimi mtumishi wa Mungu chochote isipokuwa moyo wako umeutoa kwangu. Huwezi kumpatia mtu ukamhurumia isipokuwa moyo wako ulijitoa kwake ukamhurumia. Ndio maana sadaka ni moyo, kwa sababu ni kitu cha kwanza. Sadaka ni nguvu zako, ni jasho lako, sadaka ni chozi lako. Na kitu kingine sadaka ni nini? Maorozesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu yako. Damu yako ni sadaka namba 5. Hivi vitu vitano ndio sadaka mtu anayoitoa. Sasa wakati wote unapotoa chochote, ndio maana kutoa sadaka kanisani sio pesa tu. Sio pesa tu. Mtu anaweza akawa hana pesa, basi sio kwamba hana cha kutoa. Anacho cha kutoa. Anapokuja kushinda kanisani na kusafisha kanisa, maana yake amekuja kutoa sadaka. Kwa sababu ule muda ambao anautumia kanisani kwa ajili ya kufanya shughuli za kanisa ni sadaka. Anapomhurumia mtu, anakwenda kumsaidia, labda mtu mlemavu anahangaika na shughuli fulani, ukaona we umsaidie kwa vitendo, kwa mikono yako, pale unatoa sadaka. Unatoa nini? Sadaka. Umetoa moyo wako Huyo mtu. Jasho lako umelitoa kwa huyo mtu. Damu yako kwa huyo mtu, manake ni uhai. Hiyo damu manake uhai wako. Maisha pia hii ndio ni sadaka. Yaani yale maisha yako katika hivi tano ndio vinakuwa vitu hai. Ndani ya hivi unapata maisha. Ndani ya hivi unapata muda uliotoa wote, unaingia katika ile nguvu uliyotumia pale. Muda uliotoa, kwa sababu hakuna muda wa bure. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatua ya kwanza ya mtu kutoa sadaka sio kutoa hapa madhabahuni. Hatua ya kwanza ni mtu kufika kanisani. Sadaka ya kwanza kabisa ambayo Mungu anaikubali kwanza ni ya mtu kukubali kutoka nyumbani mpaka ibadani kwenda kumwabudu Mungu, na awe anakwenda kumwabudu. Kuna watu wanakuja wanakwenda makanisani, lakini sio kwamba wamejitoa kuwa sadaka iliyo hai. Inategemeana unakwenda kanisani kufanya nini. Watu wanaofaidika mbele za Mungu na watakaoweza kurithi ufalme ni wale wanaenda kanisani kwa ajili ya kumwabudu, hata kama na matatizo, lakini yeye la kwake ni moja tu, wacha niende kanisani kumwabudu Mungu, pengine ataniponya. Lakini wale wao wanaosema ngoja niende nikaombewe pengine nitapona, hawakwenda kuabudu. Ngoja niende nikaombewe pengine nitapata kazi, hawakwenda kuabudu wao. Yaani wanaomwabudu, maandiko yanasema amwabuduye halisi atamwabudu Mungu katika roho na kweli, sio katika magonjwa, sio katika pesa, sio kutafuta pesa, sio nini. Vitu vyote ambavyo mtu anapaswa kumwabudu navyo Mungu ni katika roho na kweli, moyo wake, nguvu yake, nguvu zake. Kwa hiyo mtu anapotoka nyumbani kwenda kumwabudu Mungu, cha kwanza ni yeye mwenyewe bila kuwa na chochote. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kwamba amejitoa sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa sababu hiyo, sadaka ya thamani mbele za Mungu anayoangalia ni hivyo vitu vitano. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza, sadaka zenyewe zilivyo. Sasa ya pili, hatua section ya pili, hii section ya kwanza mafungu, section ya pili. Kuna hii section ya kwanza nitaja A B, hii section ya pili inayoingia ni namna ya kutoa hizo sadaka. Watu wanatoaje hizo sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatoaje hizo sadaka? Kwanza katika kutoa sadaka tunazingatia sadaka hai na sadaka mfu. Yaani lazima uangalie sadaka unayoitoa ni hai ama ni sadaka mfu. Kwa mfano, mtu amekopa mtaji alafu anakimbilia kanisani kwenda kutoa ili abarikiwe. Huyu mtu ana matatizo makubwa sana ya kiimani, anahitaji msaada wa kiroho na kuombewa sana na kufundishwa, sio kuombewa tu. Hajielewi kwamba anachofanya nini. Amekopa jasho la watu, anaitwa mtumwa wa yule aliyemkopa kwa mujibu wa Biblia. Amechukua deni hilo analeta kanisani ili amtolee Mungu, alafu eti moyo wake anajiamini katoa. Unajidanganya. Unajidanganya. Umekopa, breki ya kwanza, muombe Mungu msamaha, alipomwambia Mungu ibariki hii pesa isiwe kama ya mkopo. Uitakase kwanza, maana pesa ya mkopo sio takatifu. Ndio maana wengi wanaokopa mnasikia kinachotokea. Kitu kitakatifu hakiwezi kuwaumiza watu. Kitu kizuri kitakatifu hakiwezi kufanya watu wauze majumba, wauze magari, wafilisiwe. Unanielewa? Hatua ya kukopa ni hatua ya dharura ya mwanadamu, ni matatizo ya mwanadamu, ni makosa ya kibinadamu. Hakuna mtu ambaye anakopa kwa kufurahia kukopa. Ukimwona mtu anafurahia kukopa, ana jini huyo, ana pepo huyo, sio mzima. Kila mtu anakopa huku moyo unadunda, sijui nitaweza kulipa. Ndio mtu wote mwenye akili anakuwa hivyo. Ukimwona mtu anafurahia, aisee, huyo ana pepo kubwa, jini kubwa linamsumbua. Yaani wewe, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia anayekopa anakuwa mtumwa. Nani anayekubali kuwa mtumwa siku zote? Yaani wewe unafurahia kuwa mtumwa? Tutaelewana tu, tutaelewana. Nimesema hii madhabahu Toa upako wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kutoa sadaka, namna ya kutoa sadaka ni moyo wako. Kwanza unapotoa moyo wako, yaani unaweza ukashiriki kutoa sadaka kwa moyo wako ukiwa huna chochote, moyo tu ukaweza kukuwakilisha wewe, kwa sababu sadaka ni kujiunganisha, moyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa moyo wako unapoutoa kwamba mimi sasa ninakubali kushiriki kwenye kitu fulani, umejitoa sadaka. Jambo la pili, ukiamua kutoa muda wako kwa ajili ya kushughulikia jambo lisilo lako, kwa ajili ya kumsaidia mtu, ni umejitoa sadaka. Kwa sababu ndani ya muda wako kuna nguvu yako hapo. Yaani hata kama tu ni kwenda kusimama hivi, labda umeenda simamia harusi, ulipwi pale, hakujakupa chochote, ujue umejitoa sadaka. Kama umelipwa sio sadaka. Kwa sababu sadaka huwa haijirudi yenyewe. Nimesema mwanzo hapa, sadaka maana yake ni nimesema ni kujiunganisha na Mungu au miungu kiimani. Pia ni kuwekeza na kulipwa kwa njia ya ajabu, sio kulipwa tena ile ile. Tunaelewana hapo? Yaani kama umepewa pesa, sadaka haiwezi kukurudishia kama pesa. No, inakulipa kwa njia ya ajabu. Tunaelewana vizuri? Mwanamke wa Sarepta yeye alipikia mkate na mtumishi wa Mungu Elia. Lakini wakati anapika, muujiza uliotokea ni ongezeko la mafuta. Tunaelewana vizuri hapo? Ongezeko la mafuta ndio lililotokea. Haya, Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 18, hatutasoma lakini habari inafahamika. Mungu akamjaribu. Maandiko yanasema Mungu kwa kawaida alikuambia siri, Mungu ama miungu huwa haimbariki mtu, lazima imjaribu kwanza kama anaipenda ama anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hata kama uko naye, kuna maeneo hawezi kukuamini mpaka akujaribu. Lazima kujaribu. Unampenda? Yaani ni upo kanisani kweli, lakini hivi na ili ujue Mungu hata kama upo lazima kujaribu. Angalia Yesu alivyomjaribu Petro. Mbona alivyomjaribu Petro? Yaani mbona mimi kama Peter huyo, kipindi hiki hapa wakati anasubiri kazi yake, niko naye kila karibu kila kona. Alafu nimuulize, hivi Peter unanipenda? Atasema nabii, na hivi mbona nakupenda mtumishi wa Mungu? Nimekuwa kama bodyguard wako mimi unapokwenda popote, alafu nisikupende inakuwaje? Ataniambia hivyo. Alafu namuuliza swali tena, Peter, kweli unanipenda wewe? Nabii, kweli kuna nini nabii? Mbona sielewi? Mimi mbona nakupenda? Petro aliulizwa hivyo, akaulizwa tena, Peter unanipenda? Akasema, Bwana, sasa yaani si nijibu nini? Unajua nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Yaani alikuwa anajaribu kutoka moyoni, hivi unanifuata kwa sababu zipi wewe? Kama unanipenda, chunga kondoo zangu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akamjaribu Ibrahim. Biblia inasema akamwambia, namhitaji mwanao huyo mmoja pekee, huyo unampenda sana, namtaka, nitolee mimi huyo. Sasa hebu angalia, kabla hajamtoa mtoto, na wengi wamefungwa maisha yao kwa sababu hiyo hiyo, kuto kumwelewa Mungu. Ana tabia ya kuwajaribu. Tena mara nyingi wanaopaswa kutoa zaidi ni maskini mbele za Mungu, ili wanaopaswa kubarikiwa ni maskini, sio matajiri. Matajiri washabarikiwa. Lakini angalia shetani anaucheza na watu maskini, hadi zaka pia hawatoi, wanakuambia hazitoshi, wakati zaka hakuna isiyotosha.
Maana zaka ni 10%. Hata ukipata 10,000, shilingi 1,000 ni zaka. Na Mungu aliwapima wanadamu hapo tu. Kama unataka msaada wa Mungu kwenye uchumi, simama na zaka, hesabu zinajulikana ni 10%. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana vizuri. Yaani maisha yako 10% Mungu anaitaka. Maisha na zaka sio hela. Nimekwambia. Yaani inawezekana ukawa huna hela ukaamua kutoa zaka. Kivipi? Wewe hesabu tu kwa mwezi mmoja, ndani ya siku 10, chukua siku moja uje ufanye shughuli za kanisa. Kuanzia asubuhi mpaka jioni ni zaka. Kama huna kitu, hela huna. Vinginevyo manake uambatane hivi na huduma. Manake hiyo tayari umeshajitoa tayari. Sasa njia za kujitoa ndio hizo, ni nyingi, lakini kuna kujitoa kwa kutoa vitu. Mwenye mazao atatoa mazao. Akitoa mazao, sio mazao yanayosomeka mbele za Mungu. Kinachosomeka, huyu mtu amepata magunia 100, si ndio? Amepata magunia 100, sawa? Na ametoa magunia yake 10. Katika magunia 10 aliyotoa, kitakachohesabiwa ni kwamba katika magunia 100 aliweza kutumia siku ngapi kwa ajili ya kutengeneza yale magunia 100, yaani kwa ajili ya kulima. Unaelewana vizuri? Kwa hiyo akitoa magunia 10, mbinguni zitahesabiwa siku ambazo alitumikia kulima na mavuno haya ya gunia 100. Kama aliminyana na shamba kwa muda miezi 3, basi itachukuliwa 10% ya miezi 3. Maana yake katika mwezi mmoja itakuwa ni siku 3. 10% ya miezi 3 itakuwa ni siku 9, si ndio? Mbinguni itahesabika huyu mtu siku 9 hakuwa shambani kwake, alikuwa kwenye shughuli ya kazi ya Mungu. Tunaelewana? Kule mbinguni hakuhesabiwi hela wala haihesabiwi. Kinachohesabiwa kwamba ukitoa pesa inakalkuletiwa katika sayansi ya kimbingu kwamba hii huyu ametoa hii asilimia ngapi? 10. Oh. Ndio maana kuna somo moja ambalo nilifundisha kwa wanagrupu hapo. Nikasema wewe unapata 100,000, zaka unatoa shilingi 5,000. Sasa kwa sababu kwa kawaida Mungu anaangalia umetoa shilingi kwa sababu ameahidi atabariki na atabariki kweli, anaongeza pale. Sasa angalia, unapata laki, umetoa shilingi 5,000 badala ya 10,000, si ndio? Kitakachoonekana ni kwamba wewe hutaki kuongezwa mshahara zaidi ya laki, unataka mshahara wako upungue. Tunaelewana? Yaani kwa mfano ukitoa 100,000, mfano 10,000 yako Mungu anataka izidishe mara 100, si ndio? Maana yake kama umetoa 10,000 ili izidishe mara 100 katika 100,000, maana yake mshahara wako upande uwe 200,000. Sawa? Napata laki, nimetoa 10,000. Nakwambia hesabu za kiungu hizi. Natoa 10,000 maana yake zaka. Ile 10,000 ikikalkuletiwa inadai yenyewe mbele za Mungu, itadai baraka. Maana Yesu anasema mtabarikiwa mara 100 duniani. Itadai baraka mara 100, maana yake double. Kutoka 100,000 nitaanza kulipwa 200,000. Na maana yake napotoa natafuta nilipwe 200,000. Hata kama sijasema inadai kwa sababu mara 100 inakizidishwa. Lakini sasa badala yake mimi napata laki, natoa 50,000. Mungu anachoangalia ni ile 50,000. Kwa hiyo maana yake umetoka kwenye kiwango cha laki, unadai malipo ya nyongeza ya 50,000. Kwa hiyo kitakachoonekana pale ni wewe unapata shilingi 50,000. Baraka zake zitazidishwa mara 100, maana yake upate laki. Unabaki pale pale au unapanda? Hesabu ngumu hiyo, hamjaielewa. Nisikilize. Napata laki badala ya kutoa 10,000 ili izidishe mara 100, 10,000 ikizidishwa mara 100 inakuwa si laki tena. Inakuwa jumla sasa huko mbeleni nitatakiwa nipate 200,000 kutokana na hiyo deni. Simekwambia kwamba ni mtu anatoa ili ajibiwe kwa njia za ajabu. Sasa baraka mara 100. Sasa katika laki ikitoa 10,000, maana yake Nataka nibarikiwe mara 100. Kwa hiyo kwenye mshahara unaokuja au huko mbeleni, na maanake ile zaka yangu inadai nianze kupata 200,000, hata kama mimi sijasema, kwa sababu si baraka mara 100. Anasema 100 fold, atawabariki watu 100 fold, maana yake mara 100. Sasa ikikalkuletiwa mara 100, maana yake ni 200,000. Sasa kivumbi kinakuja, ninapata laki, baada ya kutoa 10,000 ili zidishe mara 100 izaliwe laki, niongeze mshahara wangu baada ya 100,000 iwe 200,000, mimi nimeenda na shilingi 50,000. Kwa hiyo hesabu za kimbingu zinasoma kama nimeenda na shilingi nini, nimeenda na shilingi 5,000 baada ya 10,000. Unanisikia? Kama nimetoa 5,000 badala ya 10,000, 5,000 tafsiri yake ni zaka ya 50,000, wakati mimi napata laki. Ile 5,000 yangu itazidishwa mara 100. Kwa kawaida pale nilipozungumza mimi sio mara 100 kwa hesabu, napozungumza kwamba 10,000 inazidishwa mara 100 haiwezi kuwa laki, si ndio? Inakuwa milioni, si ndio? Yes. Sasa nazungumza kwamba yani ile 10,000 yako inageuzwa tena mara 10. Tunaelewana vizuri hapo? Ikizidishwa mara 10 maana yake ni 100%. Yaani sijui unaelewana hapo? Yaani 100,000 ukitoa 10,000 maana yake 10,000 yako ili izidishwe kwa 100%, sio mara 100, kwa 100%. Maana yake 100% ya 10,000 maana yake inazidishwa ile mara 10, kwa sababu fungu la 10 ni sehemu ya 10. Si umetoa sehemu ya 10? Sasa inazidishwa mara 10 sasa ili upate. Kwa hiyo lazima itakuja laki nyingine. Kwa hiyo utapata 200,000. Kivumbi kinakuja, umetoa 50,000, umetoa shilingi 5,000 wakati unachukua laki. Sasa mahesabu ya mbinguni yakija katika shilingi 5,000, maana yake inazidishwa kwa 10%, yaani maana yake vile vile tena kwamba ni izidishwe mara 10. Sasa 5,000 ikizidishwa mara 10 inakuwa shilingi 50,000, si ndio? Tafsiri yake unadai mshahara wa shilingi 50,000 kutoka mshahara wa shilingi 50,000 wakati unachukua 100,000. Tafsiri yake unabaki kwenye laki. Hapo mnanielewa? Ni Biblia yenu hii inawapeni hizo hesabu, sio kitabu cha watu wengine. Biblia kitabu cha wasomi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu umetoa nusu, unabarikiwa nusu. Yaani ni sawasawa na zile hesabu, mwalimu yuko pale anajua. Ni sawasawa na zile hesabu za 100,000 gawanya kwa ngapi? 100,000 gawanya kwa ngapi? Kuna hesabu fulani za desimali. Igawanye kwa mbili, si ndio? Ehe. 100,000 ikigawanywa kwa mbili itakuwa 50,000, si ndio? Sasa wewe unachukua laki alafu umeitolea zaka ya 50,000 badala ya laki. Tafsiri 50,000 yako ile nyingine ambayo hujaitolea zaka inapotea, inayeyuka. Ndio hapo kinachotokea watu kwamba anaandamwa na madeni ili yayeyushe ile, sawa? Anaandamwa na magonjwa ili yayeyushe. Kuna mmoja amelalamikia, anambia, yaani nikikamata tu hela imeyeyuka. Mwingine amelalamikia anasema hata sijui hela zake zinakwenda wapi. Mwingine ameamsha na ugomvi kabisa, anasema nimeambiwa kwamba wewe mwanamke wangu una mkosi, wakati mwanamke ana kazi, ana mshahara wake. Eti anamwambia ndio anamtia mkosi pesa yake eti haikae. Lakini pesa yenyewe inayopotea ni yake, mke yake ipo. Eti nikamwambia hivi, yaani wewe una mkosi. Anasema yeye kaambiwa na rafiki yake, kaenda kwa mganga, kamwambia kwamba mimi ndio nina nuksi, yani sio nyota yake. Sio nyota yake wakati wewe mgoji unatema. Huyu mtu ni taira kweli. Yaani mimi nimwambia kabisa, nikamwambia huyu ni mumeo, lakini ndugu yangu nasikitika kusema ana matatizo ya akili. Haiwezekani mke hana nyota na wewe alafu yeye awe amechangamka, maisha yanaenda, pesa ipo kwenye benki, account inasoma. Mtu ambaye sio nyota yako, manake wote mnashuka, mnafilisika wote. Sio nyota yako, afu unamwambia sio nyota yako, mwenzako ndio mgoji unatema.
Huyu ni matatizo ya akili ya. Alafu yeye hela yake ndo hamna sasa. Yaani yeye hela haijulikani inapotelea wapi. Nikamwambia hivi, hebu mwambie hivi kuanzia leo akipokea mshahara akukabidhi wewe tuone zitapoteaje. Si anasema zitapotea, muongo, anajua zinakoenda. Sio kwamba eti nyota nyota, wanaomla hiyo nyota wapo. Haiwezekani unapata mshahara eti anasema eti hapo hela inapotea anajikuta na madeni. Mke hasio na madeni. Tena analisha na nyumba. Wewe unapata nyumba ulisi. Eti maana yaani mpaka na madeni juu. Mke wake anatoa zaka kwenye hii madhabahu. Si unaweza ukaelewa vizuri? Kwa hiyo namna ya utoaji ndio ipo namna hiyo. Kwa hiyo mtu anatoa, hii nilikuwa natolea mfano tu sana. Mtu anatoa kutokana na namna, yaani kama ni nguo ametoa, kitakachokalkuletiwa ni aligharamia kiasi gani kuinunua ile nguo. Tunaelewana vizuri? Alinunua kiasi gani? Hiyo pesa kwa mapato yake ya sasa ni sawa na muda gani? Ule muda unakalkuletiwa kwamba maisha yake amemtumikia Mungu kwenye huo muda. Shati ni 10,000, mapato yake kwa mwezi ni laki, inakalkuletiwa. Kwa hiyo ni kama ametoa 10% ya mwezi ya maisha yake huyu. Kwa sababu kama shati ni 10,000, mshahara wake ni laki, kamzawadia mtu shati la 10,000, tafsiri yake siku 10 zote amezifuta, ameamua kumpa huyu aliyempa shati zote, kaamua kujitoa kwa huyo. Si tunaelewana vizuri hapo? Kajitoa kwa huyo. Sasa kwa sababu hiyo mbingu itahesabu siku 10 zote amemgawia huyo. Sasa nitaelezea faida ya kupokea, faida ya kutoa na faida ya kupokea na hasara yake ya kupokea. Lazima tuwe makini kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kuna kujitoa muda, kuna kujitoa wewe mwenyewe, kuna kujitoa, kuna kila kitu utakachotoa ni wewe umejitoa. Sio kile kitu, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele kitakachofuata nitazungumzia sasa tuseme faida sasa, yani kinacho matokeo ya kujitoa. Kuna aina za kujitoa, sasa matokeo ya kujitoa. Tunapaswa kuwa makini sana kwa ajili ya matokeo ya kujitoa. Ya kujitoa, yani kutoa sadaka ama kujitoa wewe sadaka. Tuwe makini na mahali tunapotoa au tunapojitoa, kwa sababu matokeo ya kujitoa huwa yanakuwa positive na huwa yanakuwa negative. Matokeo ya kutoa sadaka huwa yanakuwa ya faida na huwa yanakuwa ya hasara, inategemeana na umejitoa kwa nani au umejitoa kwa Mungu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sasa unatakiwa kuwa makini unapotaka kutoa, ni nani unajitoa kwake, ni nani unampa kitu, ni madhabahu gani unatoa. Kwa sababu kutoa ni kujiunganisha. Imagine umetoa kwa mganga wa kienyeji, maanake unaunganishwa na miungu ya waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoa kwa mganga kienyeji, umejiunganisha kwa mganga kienyeji. Umetoa kwa mlevi, yule mlevi anashinda baa, ukampa ili akanywe. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, apandacho mtu ndicho anachovuna. Yaani kama umetoa kwa wema, mema yatakujia. Kama umetoa kwa ubaya, mabaya yatakujia. For example, unamiliki bunduki, alafu mtu amekuja kuomba, alafu bunduki ile anakwenda kuibia, wewe pia umeiba. Ama anakwenda kuulia, wewe umeua. Yaani umeua kwa sababu usingempa bunduki asingeua. Ndio maana nasema jihadhari sana katika kutoa. Ukimpatia mtumishi anakwenda kulewa, ujue umeshiriki ulevi. Tunaelewana vizuri? Kuna kipindi fulani, kuna mtu fulani ambaye nilikutana naye akanielezea, akaniambia, baba, kwa kweli Mungu atusaidie.
Yeye alikuwa yuko bado kwenye dini. Mimi ndio maana wanasema kama bado una upenzi na dini, hujamjua Yesu. Kama moyo wako bado unapenda dini. Mimi nilikuwa Mkatoliki mzuri sana. Sema wazi kabisa, nilikuwa Mkatoliki mzuri sana. Mpaka kipaimara nimepata. Sio kwamba sijui, na baba yangu alikuwa anasoma mpaka Kilatini. Lakini nikatafakari, hivi kweli sadaka zangu ninazotoa hapa zitaleta matokeo mimi nikifa? Sasa lazima ujiangalie. Katekista wangu mlevi, yeye ananifundisha mwenyewe masomo ya nani, mlevi ile mbaya. Sasa maandiko yameshaandika tu, walevi, wasioamini, wazinzi, sijui wanani, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Imeandikwa kwenye Ufunuo kabisa. Sasa mimi naongozwa na mlevi, sadaka zangu natoa kwa mlevi, alafu naenda mbingu. Mbingu ipi? Kama hujui kwa nini mimi niliokoka, na wote mnaonisikiliza, sadaka unaitoa, huyu anayekwenda kuitumia leo hii, dini karibu dini zote kubwa duniani, ukiacha mama dini ya Kipentekoste, dini zote kubwa duniani karibu zote unazozijua wewe, madhehebu makubwa yote ambayo yanasifika kule duniani, yote yamesaini mkataba. Nikisema tu wataweza kunikata hapa Facebook. Ngoja nizungumze mfumbo. Maana washani block kwenye nani hapa. Nisema kitu kama hiki. Wamesaini mkataba wa kufungisha ndoa za wenyewe kwa wenyewe. Wote. Madhehebu yote unayojua wewe makubwa. Ngoja nizungumze hivyo, maana nikitaja tu lile neno huko tayari. Wameniblock, hawataki kuniboost sasa hivi, wanasema kwamba mwezi wa 4 nilishambulia, nilitoa maneno ya shambulio eti kwa sababu nilipinga ile kitu iliyofanyika Sodoma na Gomora eti. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hawataki bwana. Sasa upo ndani ya dhehebu, wakati askofu mkuu wa hilo dhehebu yeye ni hao wa Sodoma na Gomora. Sasa unatumikia humo, unatoa sadaka zako humo. Maandiko yanasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Yaani wewe jiulize, wewe unaamini Mungu, alafu umesikia nyimbo zinaimba kilabuni za Mungu, unasema madamu zinaimbwa nyimbo za Mungu, na unajua ni kilabuni, na unajua kabisa wale walioko pale ni walevi. Eti unasema madamu inaimbwa nyimbo ya Mungu, mimi ngoja niende. Unaenda, unajidanganya mwenyewe nafsini mwako juu. Kwa sababu kile unachotoa kinahesabiwa kutokana na unapotoa. Unatoa wapi? Unatoa wapi? Unajiuza nafsi yako wapi? Kwa Mungu ama kwa shetani? Sasa connection mbinguni inasoma kwamba ulikuwa umetoa kwa walevi. Yaani ulikuwa unanyosha, unalisha walevi na hao Wasodoma. Kwenye mbingu inasoma hivyo kwamba huyo alikuwa ana support vyama vya Masodoma. Hapo yeye alikuwa anafikiri kwa Mungu, anamwamini Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Mimi nashukuru kwamba baadhi ya Tanzania hapa, tushukuru sana serikali ya Tanzania kwa sababu inazuia, inajitahidi kuzuia hayo madhehebu. Maaskofu wao wamesema ndio, huku kila mmoja anakataa kivyake. Lakini kwenye nani yao, kwenye sheria yao wote wanajua kabisa wanaruhusiwa, hiyo kitu inaruhusiwa tayari. Hivi unanielewa? Lakini yaani mfano wewe unatumika kwenye kitu ambacho kuua ni dhambi. Baadaye huko wakubwa wako wanapitisha kwamba kuanzia sasa kuua ni ruhusa, ila wewe huku unasema mimi siui, lakini uko ndani ya hao wauaji. Hivi unanielewa? Lakini tafsiri yake umejitoa, uko nao. Si hizo nguvu unazotumikia, si unawatumikia wao, si uko chini yao? Uko chini yao, unatumikia hao, unawekeza hapo. Maanake unatuma zinakwenda kule, zinaenda support hiyo kitu, na wakasirike Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upime kama ni mtu ambaye unajielewa, pima unakokwenda. Unajua hatutoi sadaka mfu, tunatoa sadaka hai. Sadaka yako inaongea nini? Umeitoa kwa nani? Mimi ndio maana unafikiri kwa nini wanaokuja mtu anakuja kuniomba. Kuna mmoja siku nimemnyima shilingi 1000, alafu nikampa, niliwaambia kwenye ushuhuda, lakini nikamlisha chakula cha 8,000. Omba omba, nikamwambia sikupi, kwa sababu nikikuangalia naona kabisa mkutaji. Sikupi. Sasa chakula je, niagize chakula? Nikamwambia agiza chakula chochote. Naye akaamua kunikomesha sasa. Akaagiza chakula na kwambia na samaki kubwa kubwa na kinywaji juu.
Lafu sijui na nini, 8,000 bili. Nikamwambia moyo wangu ukawa mweupe, nimemlisha mtu. Unanielewa? Tuone sasa atakitoaje kile chakula sasa ili akigeuze kiwe madawa ya kulevya. Haiwezekani. Amekula, kimeingia mwilini, matilio yake yamejenga mwili wake, na ile nguvu ya mimi kutoa imeshahesabiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unatoa mtu, unampatia mtu bila kupima, unashangaa wewe ndio unayemsababisha na yumba kule barabarani. Unamsababisha mtu anakufa. Alafu unasema nilimsaidia. Nilimsaidia, unajua kusaidia mtu usiangalie. Nilijua tu ni mlevi, sasa alikuwa anataka aende akalewe, nikaona tu nimsaidie. Umejitoa kwenda kumsaidia, afu njiani ameyumba akala bono na gari. Umemsaidia ili apoteze akili afe. Wapendwa, tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaokwenda kwenye mizimu wanajiunganisha na mizimu. Na hayo maandiko niliyotoa hapo, yapo maandiko ya kutosha mengine yanayozuia masuala ya nani hii. Ukisoma hapo kwenye Luka ndio anazungumza habari ya viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, mtolee Mungu, jiwekeni hazina isiyopungua mbinguni, mahali ambapo nondo wala kutu hawawezi kula. Yaani inamaanisha sadaka huwa inaishi, sadaka haishi, haipotei. Sadaka haipotei ikiwa umeitoa mahala ambapo ni hai, haifi. Kwa sababu mahali pa kuzimu inakufa, mahala pa Mungu inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jifikirie, umetoa sadaka upande wa shetani. Calculation za siku ya mwisho zikipigwa, sadaka yako haionekani upande wa Mungu. Hiyo sadaka imeishi, imekufa. Yaani wewe unaenda upande wa Mungu, sadaka inaenda upande wa shetani. Hiyo sadaka inaishi, ni hai kweli? Si imeshakufa wapendwa? Ndio maana yake. Kwa sababu tukisema kwamba vyovyote tutakavyotoa umetoa, na wanaotoa watoto wao kwa ajili ya miungu ile. Yaani kutoa ni lazima uwe smart, yaani uwe makini katika kutoa, kwa sababu yaani unapotoa ni wewe umejiunganisha, connection, yaani umejiconnect. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wanaweza katoka sehemu mbaya. Mimi kuna watu nimewakomboa wametoka kwenye madhabahu za manabii wa mashetani. Sio wazi, manabii wa mashetani. Anaondoka anamlaani. Sio anasoma maandiko kwa mujibu wa maandiko yule Mungu atamshughulikia. Anasema nafunga na kuomba nitahakikisha unapigika. Sasa kama unajiamini una power, kwa nini usinukuu maandiko tu yanaonyesha aliyeasi huwa lazima atashughulikiwa? Si uchukua maandiko tu. Kwa nini mmoja akaambiwa nafunga na kuomba mpaka upigike? Nikamwambia nikwambie kitu. Kwanza hapo ameshapoteza jina. Huyo sio mtumishi, ni mtumishi wa shetani. Sasa kwa vile ni mtumishi wa shetani, cha kufanya njoo madhabahuni ni kudisconnect kiroho na hiyo madhabahu. Sasa tayari ni mtumishi wa shetani, anataka kuua mtu. Wewe mtumishi, mimi nasema kwamba wewe si umeenda kinyume, Mungu atakushughulikia ili urudi. Hata kama utarudi hapo, utarudi mahali fulani, utapona. Si ndio maandiko anasema kumkabidhini shetani ili mwili uadhibiwe, siku ya Bwana akija apone. Yaani mtu akiasi, wewe unatakiwa umtoe tu, mwambie shetani kazi kwako sasa. Lakini sio kwamba apigike, sijui auawe. Ndio maana mtumishi mmoja anailani serikali. Yaani yule mtumishi, yaani yule kweli kweli akili zimefyatuka, sio mzima. Yaani yule sio mzima. Hata simtaji jina. Yaani analaani, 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 analaani. Nasema matumbo yao yapasuke. Ameweka picha za viongozi wa serikali. Anawalaani matumbo eti yapasuke. Sijui nini, sijui matumbo yao hayo. Yaani analaani mpaka anatetemeka mtumishi. Sasa najiuliza, hivi mshirika anayesali kwa mtu kama huyo alafu atatokee bahati mbaya akosee, atasalimika? Mtu anawalaani watu ambao hawajui, hajawasomesha yeye, hajawapa ajira yeye, amekazana, jasho linamtoka, analaani viongozi wa serikali. Huyu ni wenda wazimu kabisa, sio uzima.
Watu wamekutengenezea nchi, maisha yanakwenda hata kama kuna kasoro. Kasoro za wewe, hata unapata nguvu ya kulaani. Ungekuwa unaishi Sudani huko, ungepata nguvu ya kulaani. Si ungekuwa porini unakimbia mahali pa kujificha kwa bunduki. Leo na Mungu awape roho ya uvumilivu wa viongozi. Mungu awape roho ya uvumilivu sana viongozi wetu. Hasa mfano kama Mama Samia, huyu rais wetu. Yaani ni vitu vya ajabu. Nilishawahi kuwaonya watu kwamba kwa nini mimi sishambulii. Mara ya kwanza nilikuwa nashambulia sana viongozi waliopita wanapokosea. Kwa nini huyu sishambulii? Hajapita kwa kura, ni Mungu katupatia hivyo tu bila kutegemea wenyewe. Kwa hiyo asindikizwe kwanza, apigiwe kura, ndio tutaanza kumwambia hapa mama sio. Hapo unatuuza. Lakini sasa hivi yeye amepokea kijiti, yaani ni dereva ambaye amempokea dereva ambaye mlikuwa mnasafiri naye, ameishia njiani labda kamba. Sasa mwamlaumu vipi wakati yeye akitoka naye kule stendi? Si ni kumuonea, utapata laana bure. Ni kumwombea tu, mnataka muombee mama, mshaurini, tunamtukana matusi. Kweli hujampa kura wewe. Wewe ulitaka nini sasa? Ulitaka nini kitokee? Kwamba nchi ichukuliwe na wanajeshi basi. Ili mlazo saa 1 usiku. Ingia ndani kulala wote, ukikamata unaenda dukani tu, mikanda ya kutosha kwanza. Unajua Mungu atusaidie sana kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia sana unapotoa sadaka, kwa sababu unapotoa ni wewe unajiunganisha. Na aina za sadaka nilizosema, nimesema aina nyingi za sadaka. Nataka nikwambie hata tendo la mahusiano ni sadaka kama mjui. Si mtu anajitoa mwenyewe kwa mwenyewe. Pale anasema jitoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai. Sasa wale wako uzini na mtu, alafu huyo mtu mwenzako connection yake huko ana vibuyu huko kwa baba. Hapo ulikuwa hujui. Si unanielewa vizuri? Yaani kuna watu wanapata, kuna watu wao unafikiri kwa nini wanasema hivi? Yaani nimejua mwanamke ana mikosi kweli. Sio mwanamke, hata mwanaume anataka ana mikosi pia. Kwa sababu umekwenda kulala na mwanamume ambaye si ajabu hilo jamaa kuna damu inalia kwa ajili yake, jiuaje. Hapo umejiconnect, ukijiconnect naye wote mwauaji. Kwa muda huo wote ni wauaji. Si unanielewa vizuri? Maana ni kujitoa. Nimekwambia ni uhai wako, ni damu yako, ni jasho lako, yani ni kujitoa. Kwa nini tunasema mahusiano ni kujitoa? Kwa sababu yana matunda. Si yanaleta watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kutoa kuna matunda yake. Sasa wakati Mungu anawalipa mabaya wanayojitoa kwa mabaya ili awalipe, afu na wewe uonekane wewe ulikuwepo huko unajitoa kwenye mabaya, unachangia mabaya. Watu wawe makini sana wanapotoa, kwa sababu kutoa kwako kunaweza kukubariki ama kutoa kwako kunaweza kukalaani maisha yako yakalaaniwa. Israeli waliambiwa hamtakwenda kutoa kila madhabahu, bali madhabahu nitakayowaonyesha ndiyo mtakayotoa. Wewe usishangae kwamba kwa nini watu wengine mtu anafika mahali anasema hata ngoja mimi nitoe kwa nabii wa ishara Tanzania. Unajiuliza kwa nini? Kuna mtu unamuuliza kabisa, kwa nini umefikiria kutoa hapa? Mtu yuko labda mahali fulani huko. Una kusali unasali, nenda sali. Baba hapa hapaeleweki bwana. Kwa nasali, lakini kwa kweli moyo wangu kwa sababu nakula neno ndani ya mitandao yako. Naona najengeka zaidi ndani ya mitandao yako. Huku naona nipo kama vile natimiza wajibu tu wa kwenda kanisani. Hamna kinachobadilika. Sioni jambo la kulibadilisha. Kwa natoa kwako. Yaani anaamua kutoa mahali ambapo anajua kuna kitu kinaongezeka ndani yake. Kama anaona tu kiroho kwenye kusikiliza tu kuna kitu kinaongezeka. Je, akitoa katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Lazima tuthamini kutoa kwetu. Toa kitu cha kwako, usitoe kitu cha mkopo. Kitu cha mkopo atabarikiwa yule. Wanaoteswa na mikopo ni kwa sababu anatoa, anadhani ni yeye. Baraka zinapotumwa zinamtafuta aliyegharamia lile jasho, zinakwenda zikifika kwake zinapita, sio yeye. Anajikuta anaendelea kutaabika. Sababu kubwa inayofanya watu wanaokopa mikopo alafu anaendelea kufanya biashara hailipi ni kwa sababu baraka zinampita. Yaani mtu mwingine anakopa zaka hatoi ile faida ile baada ya kukopa anatakiwa faida yake ndio itolee zaka, sio ule mkopo. Mkopo huwezi kutolea hapa kwangu mimi, mkopo huwezi kutolea zaka alafu ukabarikiwa wewe, ila atabarikiwa yule ambaye umechukua mkopo, yeye atabarikiwa, hata kama ni mpagani atabarikiwa. Wewe uliokopa ukaleta hapa unabaki sifuri mpaka utakapoanza kutoa ile faida ya jasho lako, utakapoenda kuchukua mizigo ukauza ile faida ile, sasa ndio ambayo ukitoa zaka yake maisha yako yanaanza kubadilika, kwa sababu faida ya kutoa sadaka inalinda, kama ulivyosikia hapo, inalinda sadaka, inainua, inalinda maisha yako. Kwa nini? Umejiunganisha mwenyewe na hicho ulicho na wewe uliompa. Kama umempa Mungu, umejiunganisha na Mungu, uchumi wako umeungana na Mungu. Unajua sisi wenyewe tumejitoa kwa Mungu. Kwa nini na vitu vyetu na mali zetu na vitu zijitoe? Kwa sababu sisi nafsi zetu zimeshajitoa sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Unapotoa sehemu ya mali zako, maanake uchumi wako na wenyewe, wewe umeokoka na uchumi wako umeokoka. Kama shamba mazao unatoa, tafsiri yake shamba lako na lenyewe limeokoka. Ukitolea mifugo, tafsiri yake ni kwamba na mifugo yako imeokoka. Kwa hiyo Mungu ana flow kutoka kwako. Umetolea mashamba, anatuma malaika mashambani. Kwenye mifugo, anatuma malaika kwenye mifugo. Kwa hiyo kila kona anakwenda ana protect. Kuna mmoja kati ya wanagrupu alipoanza kutoa zaka, alikuwa anatoa kama 150,000, akapanda akaanza kutoa 300,000, ikaenda ikaenda akaanza akawa anatoa 500,000, ameenda 500,000 500,000. Hivi karibuni kama mwezi uliopita mashamba yake yakawa yameshatiki, mazao yameshakaa sawa, yametiki, ikapanda tena ikawa imefika 1.5 milioni. Mwezi huu hapa amevuna mazao na vitu gani, ametoa milioni 3 kasoro. Yaani sio sadaka, ni zaka, sehemu ya 10 ya pato lake. Lakini alianza na laki na nini? Na nusu. Laki na leo kutoka laki na nusu mpaka milioni 3 kasoro ya zaka. Ndio watu wanaambia hakuna mtu mwaminifu katika sadaka zilizoandikwa kwenye Biblia alafu afeli. Kuna watu ni wahuni wa kiroho na wauaji wa maisha ya watu. Wanafundisha, wanasema kutoa zaka ni torati. Sasa ngoja nikupe siri. Kwa mujibu wa Biblia yote, hii Biblia ina torati na Agano Jipya, si ndio? Kwa mujibu wa Agano Jipya, Agano Jipya halipo kwa ajili ya kubariki baraka za mwilini hata siku moja. Ndio maana walokole ambao hawataki kuishi katika maisha ya ukombozi wa mwili wa mambo ya Agano la Kale kwenye maeneo ya uchumi na mambo mengine, tumezuiliwa tusiamini eneo la sheria katika roho, sheria za zamani. Kwenye roho tumepewa amri mbili tu za upendo, kumpenda Mungu na kupenda mtu yeyote aliye jirani yako kama nafsi yako. Hizo ndio torati imetimia na manabii. Usithubutu kufuata zile torati za mwanzo, kwa sababu hakuna anayeweza kufuata torati. Hata wanaojifanya wanafuata, hayupo anayefuata torati ilivyo. Ukifuata torati ni lazima uitimize. Kama inazungumzia habari ya mkikamata mzizi mpige mawe, pigeni mawe. Nataka nimuone anayejigamba anashika torati Tanzania hapa kama yupo. Lini tuliona wazinzi wamepigwa mawe? Nani anayefuata torati? Uongo mtupu, uongo mtupu. Hakuna anayeweza kufuata torati. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa anayedhani ataweza kuhesabiwa haki kwa njia ya torati, kwenye kitabu cha Galatia imeandikwa. Kwa sababu torati ilishindwa, ndio maana Yesu akaja. Ilishindwa nini? Ilishindwa vya rohoni. Torati ilifanikiwa vya mwilini. Ndio maana ukitaka baraka za mwilini, soma torati, baraka za kwenye mwili unazipata, kwa sababu kule ndo kumeelekezwa juu ya namna ya kutoa na kubarikiwa. Kule ukija Agano Jipya, Yesu amegusia, kwa sababu anajua washajifunza, wanajua. Ndio maana hata kwenye sheria alimwambia yule kaka, akamwambia hivi, wewe maana Mwenye haki, Biblia inasema. Akamwambia, waijua sheria? Akasema alijua. Akataja haki zote, akadhani amewini tayari. Akaambia sawa, umepungukiwa na neno. Yaani Torati umeishika kweli, lakini bado umepungukiwa na neno, hujaingia neno jipya bado wewe. Hiyo ulionayo ni ya mwilini tu hiyo. Sijui usizini, usiwe ya mwilini. Kwa sababu kuna kuzidi kwa roho. Wewe umeshika ya mwilini kwamba ukikamatwa, maana Torati ilikuwa inasema haonekani mtu amezidi mpaka akamatwe kabisa. Lakini Injili inasema mtu akitamani tu anatakiwa aseme Mungu nisamehe. Unanielewa? Uzuri wa Torati wa Injili ni kwamba ameonya dhambi na hatari ya dhambi, lakini hajaweka hukumu. Kwa nini hakuja kuhukumu? Sijui mnanielewa? Yaani Yesu hakuna mahali amesema hivi, msizini, maana atakayezini atafanywa hivi. Hakusema hivyo. Yeye amesema atazamaye kwa tamaa amezini, au atakaye tamani mali ya mtu kaiba. Sawa, eh? Atakayechukia mtu ni muuaji. Hapo hajasema kwamba huyo muuaji afanywe nini. Ni adhabu ya mtu mmoja tu anayekwaza ndio kapangiwa adhabu kwa Yesu. Yaani mkwazaji ndio amepangiwa adhabu. Kaambiwa huyo anafaa afungiwe jiwe la kusagia akatupwe baharini. Lakini alisema wenye kutamani, hajasema kwamba na ikiwa mtu atatamani afanywe hivi. Hajasema. Kwa nini? Hakuja kuleta torati. Ndio maana torati maana yake ni kosa na hukumu pale pale. Ndio maana ya torati. Yesu aliamua kutuweka mbali na hukumu, katuweka kwenye kuogopa dhambi, kwa sababu hukumu yake ya dhambi itatoka mwisho wa dunia. Tunaelewana vizuri? Ila kwa sababu torati inaishi mwilini, hukumu ya dhambi nyingine inatoka mwilini, ya roho ni mwisho wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu hukumu ya dhambi, ukiiba unaweza ukakamatwa ukapigwa, si ndio? Ukiwa mlevi unakuja una hela kila siku, pesa itateketea, utakufa maskini. Ukiwa mzinzi utakwenda mwisho utaukwa. Tunaelewana vizuri? Yaani mwili huu usifi huko ufi, lakini utapata adhabu ya mwili. Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana kila mmoja binafsi anaamua kupambana kushindana na dhambi, kwa sababu kwanza zina hukumu baada ya mwisho wa dunia, lakini pili zina madhara kwenye mwili, si ndio? Sio kwa sababu nyingine. Na kwa sababu mtu anampenda Mungu atashinda tu kwa asilimia aliyojaliwa, atashinda dhambi. Maana kila mtu amejaliwa. Naongea na watu. Naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kila aliyetoa sadaka waliangalia sadaka anayoitoa inamuunganisha kwenye nini. Hawakujitolea. Utoaji sadaka, unapotoa bila kujua ulichotoa, huwa hakihesabiwi, ni sadaka mfu. Yaani umekwenda kanisani, mnaonitazama hapa, alafu hujajiandaa kwamba kanisani leo unakwenda kutoa shilingi ngapi. Maana yake moyo wako ukushiriki sadaka. Sawa eh? Chochote maandiko yanasema chochote kinachotolewa pasipo imani ni dhambi. Yaani ni takataka. Kwa hiyo kama umeenda kanisani hapo hujapanga leo kanisani nikifika na mtolea Mungu shilingi kadhaa, tafsiri yake wewe hutoi sadaka, unatupa. Unatupa takataka zako pale, maana ni malupulupu fulani ambayo hata huna haja ya kuyaandaa. Ni takataka. Unanielewa vizuri? Chochote cha thamani huwa kinatolewa kwa mguso wa ndani. Kama kweli hiyo 500 yako unayoitoa imetoka ndani, hiyo inakuwa sadaka. Na hii kama umekaa umefika mahali, yaani unapokwenda kama ni kwenye mkutano popote, ukijua mkutano ule unataka kutoa ili uonekane umeshiriki kutoa, huku unakotoka nyumbani unasema kabisa, e Mungu nisaidie sadaka yangu leo kule. Watakapoitisha sadaka shilingi 1000 yangu, 5000 yangu, 10,000 yangu, hii ni sadaka naitoa kwa moyo wangu hapa nyumbani. Ukifika kule wewe toa, ushamaliza kazi. Lakini yaani hujajiandaa kutoa, hukuwa na mpango wa kutoa, alafu inaitishwa sadaka, kuna sadaka. Alafu huyo unapekenyua, unaangalia shilingi ngapi?
Hujaandaa hapo wewe. Hujatoa, umetupa. Yaani haikuletei faida kwa sababu hujaitoa kwa imani. Umetupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umetupa. Umetupa. Jifunze kutoa kwa imani ili upate matokeo, maana kila kutoa kuna matokeo chanya ama hasi, inategemeana na pale ulipotoa ama na nini ambacho umetoa. Ukitoa kwa imani, kwa uaminifu, lazima utapata matokeo. Ibrahim alitoa kwa uaminifu, Musa alitoa kwa uaminifu, Elia alitoa kwa uaminifu, wote waliotoa walitoa kwa uaminifu na walipata matokeo. Sasa angalia huyu nani, wakati amekataliwa na Sauli, huyu nani amekataliwa na Samuel, huyu Sauli mfalme alipokataliwa baada ya kuhangaika na Mungu akaona mbona huko matokeo hamna. Kwa wale wanaopenda kukimbilia upande wa pili, huwezi kujiunganisha upande wa pili ukasalimika. Alienda mwenyewe vizuri, kaenda, kuna waganga aliwaua, baadaye akamwacha, kuna bibi mmoja akasalimika. Akaamua kujifunika funika manguo kwa sababu yule bibi alijua kabisa mfalme wetu ameua waganga, hataki kwenye nchi, mfalme wa Israeli. Yeye akawa mganga mmoja amebaki amejificha akiba. Sasa Sauli anataka kwenda, na akienda hivi yule mganga ataambia hamna mganga hapa. Maana alikuwa anajificha, unaogopa. Sasa ilibidi aende kwa siri, kajifunika funika. Kufika pale anaenda amejifunika pale, anauliza habari ya niamshie roho ya Sauli. Yaani nabii alimwambia umekataliwa na Mungu, alafu bahati mbaya nabii baadaye akafariki. Sasa anahangaika, moyo unahangaika, sasa nani atanipa majibu? Akaamua kwenda kwa mganga, niitie roho ya Samueli. Wakati huo sijajua Biblia, nilikuwa najiuliza inakuwaje roho ya mtumishi wa Mungu nabii inaitwa kwa mganga kienyeji na inakuja. Na wengi wanasomaga hilo andiko linawachanganya, eh? Iko hivi, kabla ya Yesu kuja, watu wote mpaka manabii watakatifu walikuwa kuzimu upande wa pili, huko ahera, au wanaotaka kwenda ahera. Ahera ni kuzimu, kama una habari, sio mbinguni. Ahera ni kuzimu. Nenda kaulize hata kwenye mtandao, kaulize, soma ahera maana yake, katafute kwenye Kiingereza Sheol, Sheol kama kitu kama ni Sheol. Ahera tafsiri yake ni kuzimu. Sasa walikuwa upande wa pili, kwa hiyo ilikuwa miungu ya shetani ilikuwa ikiita, wanaitika, wanasikia. Tunaelewana vizuri? Wanakuja kwa sababu walikuwa wako duniani. Baada ya Yesu wakati anakata roho, makaburi yalitikisika, watu waliokufa zamani walionekana wanatoka, kwa sababu Yesu alikwenda kuzimu kuzihubiri roho zilizofungwa, zikawa zinatoka kutoka kule kuzimu kuhamia peponi, kama alivyomwambia yule mwizi msalabani kwamba hivi leo utakuwa nami wapi? Peponi. Ndio walikuwa wanahama kutoka kuzimu kwenda peponi. Pale hata mganga angeita asinge, mawasiliano hakuna. Lakini zamani manabii wote kina Ibrahimu walikuwa kule, yule nani Lazaro alikuwa kifuani cha Ibrahimu kule kuzimu. Maandiko yanasema kabisa alikuwa kule kuzimu ambapo walihama wakati Yesu anamwaga damu kwa gharama ile ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuja kwa mganga wa kienyeji, mzimu wake, yaani roho yake ilikuja, ni yeye kabisa, lakini roho katika roho kama malaika wake. Kaja akamwambia hivi, ya nini kunisumbua wakati tayari umekataliwa? Yaani mzimu na wenyewe ukamwambia umekataliwa, alafu ukaondoka. Sasa kwa sababu wakati anakuja pale akamwambia unaona nini? Anasema namuona mzee. Yaani yule mganga anaulizwa unaona nini wakati ameomba ile dua lake. Akamwambia namuona mzee amekuja, mzee wa siku amekaa hivi na hivi. Akamwambia hii nani, akajua ndio Samueli huyo, namjua alikuwa hivyo. Mzimu wake ulikuwa unakuja, akajua ni yeye. Akamwambia yeye muulize anasema ni nini kuhusu Sauli vipi? Akamwambia umekataliwa kama alivyosema. Umekataliwa. Kilichofuata baada ya kwenda kwa mganga ni nini? Si ndio kwenda kufa, kujiua. Si ndio kwenda kufa? Yaani huwezi kujitoa kwenye madhabahu ya shetani alafu ukamalizia vizuri. Tunaelewana vizuri? Huwezi kujitoa wewe, sijui yaani wewe ni mwanamke umeokoka au mwanaume umeokoka, alafu unaoana na mtu ambaye hajaokoka, connection zake hujui ni mchawi. Na hivi siku hizi kuna wachawi mpaka watoto wa shule, hujui ni mchawi, umekwenda umejiunganisha naye, historia yake hujui, umeenda tayari unaoa. Hey my God, hujui.
Hapo baki huko mbele uende salama. Pamoja na hayo, nataka niwaambie, zawadi yoyote ile unayopokea huwa ni sadaka. Na kwa sababu sadaka ni lazima kuna malipo, jihadhari kabisa na zawadi unayopewa. Hakikisha anayekupa awe ni mtu wa Mungu. Maandiko yanasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa nini? Ukipokea unadaiwa, ukitoa unakuwa unadai. Simesikia amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu? Simesikia? Na anasema kwa wale wanaotoa kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu, anasema ndipo nitakapowafurikisha na kuwajazeni baraka, si ndio? Yaani unapotoa kwa ajili ya Mungu unadai, wewe Mungu anakuwa na deni, anakulipa. Lakini unapopewa unadaiwa. Nimalizie na ushuhuda huu. Wale watu wanaotoaga misaada wakati fulani wa mifungo kule Tanga kule, kuna Mwarabu mmoja anatoaga. Sasa alikuwa na mfanyakazi wake ni askari, akamwambia agawe 500 500. Walipangana foleni watu yani kibao wale maskini. Sasa aliambiwa awe anagawa si 500 500, 500 500 500 kibao. Kafanya jambo jema Mwarabu, lakini ana lake jambo najua. Lakini akamwambia kwa msisitizo, tafadhali na kuomba usichukue hata shilingi katika hizo pesa. Ukichukua hizo shauri yako. Lakini angalia, anawapa wale. Baadaye ndio alikuja akamuuliza, kwa nini uliniambia hivi? Akamwambia, sikiliza, tunapotoa hizo wote wanaopokea tunakuwa tuna adapt nyota zao. Yaani tunaunganisha nyota ya yule na yule yule, zinakuja majibu ya maisha yao yote yanakuja kutokea kwangu. Mimi nikasema they are right, wanajua. Yaani unapopewa bure, hata vya bure bure, ili uvilipie, jitahidi sana kufanya kitu kwa huyo mtu anayekupa ili umlipe. Lakini vinginevyo maana yake vinapotea. Yaani maana yake maisha yako yanapotea. Sasa hiyo tu ni kupewa tu inakuwa ina shida. Je, kwa mfano umedhulumu? Kama ulivyodhulumu kwa nguvu, na wewe unanyang'anywa maisha yako mazuri kwa nguvu. Unaporwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unitazama na mlioko hapa, kama unaona kwamba labda ulidhulumu, sijui nini, jiondolee mikosi ndugu yangu. Tubu, omba msamaha, anza kutengeneza mfumo wa kutoa ili ulipe. Hata kama uliomdhulumu aliondoka mbele, nisamehe, sikujua, kuna kumbe ninakuwa na deni. Kuna watu wanapigika maisha, walidhulumu. Yaani ukipewa unadaiwa, ukitoa unadai. Kwa ndio maana akasema heri kutoa. Yaani ni afadhali mtu akudhulumu, kwa sababu akikudhulumu mtu atakulipa tu, sio yeye atakulipa kama anavyotaka, bali maisha yake yatamegwa, sehemu ya maisha yake yanakuja kujumuika na maisha yako wewe. Maana yake faida za maisha yake zinakujia wewe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaotunza watoto wanatelekezewa watoto, huwa nawaambia kabisa, ukiwa umetelekezewa watoto, wewe ndio unamtunza kila kitu, baba yake hamtunzi. Watu wasichokijua ni hiki, maisha ni sadaka. Yaani kuwapata watoto ni sadaka mmetoa, ndio maana wakapatikana. Sasa na kuwatunza ni sadaka kama mjui. Sasa Mungu anachokifanya, nakumbuka sadaka inalipa, inarudisha. Kama unavyowatunza watoto wanakuja kukutunza. Ndio maana kuna watu wanaokataa watoto wao, baadaye unakuta na watoto wanaokataa na wao wanarudishiwa, wanalipwa vile vile. Sasa kuna watu ambao wametelekezewa watoto alafu wasijue siri inayotokea. Wakati baba anachapa kazi kulisha nyumba, kwa kawaida huwa nyota za watoto zote na mkewe zinafanya kazi na baba. Yaani jinsi idadi ya watu unaojitoa kwao kwa ajili ya kuwasaidia ndio idadi ya ongezeko Mungu analokubariki kama una agano na Mungu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Wengine wavivu hata kuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jinsi unapojitoa kwao ndivyo unavyobarikiwa. Sasa umeachana naye, umeachiwa watoto, alafu hujatamka mbele za Mungu. Bado zile baraka zinapotumwa kwa watoto, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, zinaenda kwa baba yao. Ndio ziko zinaelekezwa tuko mwanzo. Ndio ziko kwa zinaelekezwa kwa sababu si ndio waliko. Bahati mbaya watoto uko nao wewe, alafu hujazielekeza, hujatamka. Ndio maana wengine wafanyaga deliverance hapo.
Haiwezekani unatunza watoto wako mwenyewe, umetelekezewa, alafu maisha yao magumu unashindwa kuwatunza. Maanake kuna eneo hujawajibika, hujajua bado. Bado baba anafanikiwa. Sijui mnanielewa? Lazima utamke, naomba nyota za watoto, zile vipawa vya watoto ambavyo wanakula kupitia baba yao ambaye amewatelekeza, yote ile portion yote ya watoto ile iliyokuwa inapita kwa baba, Baba, kwa jina la Yesu naichukua, kwa sababu mimi nina watoto hawa. Mungu, naweka mkono huu, nachukua portion ile, kuanzia leo nimefunga mpaka hazitakwenda neema kule. Neema za watoto hawa na zije zijumuike pamoja na za kwako. Hapo uone mambo yatakapokuwa. Haiwezekani unajitoa kule, kumbe wewe unajitoa, kumbe kuna mwenzako kule ambaye itakiwa aendelee kufanya hiyo kazi, ameitelekeza, afu baraka bado zinaelekea kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri kubwa sana kwenye mambo ya kiroho. Kwa sadaka utoe, ujue inalipa. Lazima utalipwa wewe, lakini ulipi kama hela, unalipwa kwa njia ya ajabu kama nilivyosema. Kwa sababu unaweza ukatoa sadaka za fedha ukashangaa ukalipwa kazi, sadaka za fedha ukalipwa masomo. Yaani unaweza ukafanya hivi ukalipwa tofauti, na unavyolipwa inakuwa, yaani sadaka mfumo wake wa malipo ni kama sadaka ni mbegu. Hiyo ni zaka, ni nini? Ni mbegu. Unapolipwa ulipi kama ulivyotoa. Wewe jaribu kuangalia mbegu ya mkorosho, mbegu ya embe, mbegu ya hindi. Ukichukua punje moja ukipanda, haiwezi kuja kama punje moja kulipa. Inakuja punje zisizo na idadi. Unalipwa punje zisizo na idadi. Ndio sadaka ilivyo. Unapotoa na ukaendelea kusimama na huyo Mungu unayemtolea, unalipwa kwa njia ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nifike mwisho na kusema kwamba chunga sana ujumbe huu wa matoleo ya sadaka na madhabahu na namna ya kutoa, ili maisha yako yaweze kuwa na faida, yaweze kuleta neema, yaweze kubadilika, kwa sababu uwe makini katika hilo eneo. Iwe unapewa zawadi, uwe makini, maana ndani ya zawadi ndio maana kuna watu anachukua, anatoa nguo kwa ajili ya bibi harusi, anatoa nini kwa ajili ya bibi harusi, kumbe kwa ajili ya kwenda kumloga. Si mnasikiaga? Na kimloga inatiki kwa sababu si ulichukua, si ulipokea. Sadaka lazima ilipe, hata kama umelishwa usiku wa usingizi, umepewa bure. Ndio maana ogopa sana kula. Yaani kwa nini ule vya bure wewe? Chochote cha bure ndio utadaiwa. Kwa nini ulishwe bure usingizini? Kataa kulishwa bure usingizini. Yaani mimi sijataka, unanipa tu. Kwa nini nile bure tena usingizini? Ujue utadaiwa. Yaani wanakulisha ule ingie ili udaiwe vizuri. Udaiwe vizuri. Ndio maana unaona ukilishwa usiku ujue ukiamka kwa jina la Yesu mlichonilisha na mwagia damu ya Yesu kiyeyuke kabisa. Sihitaji kulishwa na nyinyi. Mimi nitakula mwenyewe vya jasho langu. Kwa nini mnilishe kwa nguvu? Kwa sababu wanakulisha kwa sababu hakunaga kulipwa bila kutoa. Ndio maana hata shetani mwenyewe alitoa tunda ili wapate Adamu na Hawa. Unafanya mchezo eh? Sadaka inaleta majibu. Alitoa tunda ili apate. Hakuna mchawi ambaye eti anakuloga yeye bila kufanya kitu, kutoa kitu. Lazima atoe ndio akupate. Lakini bahati nzuri aliyokoka hawezi kuloga. Labda kama ameokoka madhabahu nyingine sio hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga sana kwenye masuala ya utoaji. Chochote unachotoa huwa kinakurudishiwa kwake, unalipwa. Unalipwa. Ndio maana akasema tujitahidi sana tutoe kwa moyo mnyoofu. Yaani utoe kwa moyo. Usitoe huko moyo unaugua. Chochote unachotoa moyo unaugua, usikii furaha, ujue umetoa kitu kilichokufa. Sio kiziwi, hakiko hai. Kwa sababu umetoa tu huku moyo unakataa. Hujatoa, umetupa. Umetupa. Ndio maana mimi mtu anapiga simu anakuambia, kwa hiyo ni lazima nitoe sadaka, ina maana bila sadaka huwezi kunihudumia. Namwambia naomba katafute mahali pa kuhudumia na kata simu kia. Kwa sababu yeye hataki toa, ni kwamba amejilazimisha. Hayuko tayari huyo. Maana yake hajui Mungu anatumikiwa kwa kutoa. Mimi mwenyewe najitoa kwake, lakini anataka yeye hataki kutoa, anataka mimi Ndio nitoe. Yaani unaponipigia simu unataka mimi niseme maisha yako. Si unataka nitoe vitu vilivyoko kwangu nikupe? Si unataka nitoe, lakini unamwambia yeye atoe, anakwambia kwa nini lazima nitoe ndio uniambie vitu vyangu? Ndio sawa, naomba katafute mahali utakapoambiwa kwa heri. Baadaye anamenyana, anapiga tena, anapiga na mimi naambia sitaki. Niache na hivyo vitu vyangu. Na wewe baki na vya kwako. Tuone. Hebu unataka upate bila kutoa. Yesu mwenyewe kuteka mamilioni ya watu ulimwenguni ilimgharimu kifo na mateso na kudharauliwa. Yaani ili awanunue watu kwa gharama ya damu. Unafanya mchezo. Yaani Yesu alijitoa, yaani kama mna habari, Yesu alijitoa kila kitu, yani mpaka nguo zake pia alitoa wakagawana. Hakuacha kitu. Yaani uhai, damu, jasho, mpaka alitoa jasho la damu. Si nasikia alitoa mpaka jasho la damu. Machozi pia alitoa, hata kama hujaona mahali akilia. Lakini alilia pale msalabani kwa sauti kuu, si ndio? Sasa kama ni kulia sema yake alitoa damu, jasho, akatoa machozi. Yaani kila kinachohusu kutoa Yesu alitoa. Ili hakikisha anapata vitu vyote kwa 100% kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiambiwa habari ya kutoa afu huelewi, una matatizo makubwa. Popote ulipo hapa duniani, hapa Tanzania au wapi, ukiona unaambiwa kutoa alafu unapata shida, wewe mgonjwa wa ufahamu wa kiimani, unaumwa, sio mzima. Kwa sababu huwezi kupenya mbele salama. Kwa sababu gani? Usipotoa utatoa kwa nguvu. Kwa kawaida iko hivyo, mtu asipotoa atatoa kwa nguvu. Kwa nini wanaenda kwa waganga na wanatakiwa watoto? Tena mpaka wanatoa watoto, wanatoa uhai. Wanatoa mpaka uhai. Kwa nini? Yaani kuna mtu anasema nataka nifanikiwe, lakini haamini waganga, hamwamini Mungu. Utatoa kwa nguvu. Kwa sababu maisha utapigwa mpaka utachagua moja, uende ukatolee kwa Mungu ama ukatolee kwa nani? Kwa shetani. Yaani lazima sehemu mbili hizi uchague. Yaani huwezi kupenya kwenye hii dunia kama huna mahala ambapo ujikonekti upate msaada wa kuweza kuinuliwa kwenye maisha. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Najisikia ujumbe wote ambao nilikusudiwa kutoa leo umeshautoa. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako iliyo kuu. Asante kwa sababu ya kuponya mioyo ya watu na kuponya maisha ya watu kupitia ujumbe wa nguvu ya utoaji. Asante kwa sababu ni muda mfupi tu, lakini Roho wa Mungu tunakushukuru kwa sababu umekusudia kuyafunua yote ambayo watu wako wanakwenda kuyafanyia kazi na maisha yao yanakwenda kubadilika. Kwa jina la Yesu na wabariki watu hawa ambao umewaleta kwenye madhabahu yako, waliojitoa kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu wabarikiwe kila kitu cha maisha yao, wabarikiwe wao na vitu vyao, wabarikiwe na watoto wao, wabarikiwe familia zao, wabarikiwe na mipango yao kwa sababu ya kujitoa kule. Kwa jina la Yesu wabarikiwe 100%. Wape na moyo wale wasiojua faida ya kutoa, kwa sababu kuna faida katika kutoa. Waonye wale ambao wanadhani kupokea ni faida. Kupokea si faida, kupokea kuna kudaiwa. Mungu wa Israeli mtakatifu, asante kwa ujumbe huu ambao utaponya maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Basi Mungu abariki sana kwa ajili ya kushiriki katika hiki kipindi. Unaotufuatilia utachukua namba iliyoko katika video hiyo. Bwana akubariki sana na utatutafuta wakati mwingine. Amen.